Ni kusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza na kunifuatilia. Mungu amenipa neema ya kujifunza. Tunapoona ndoto tunaokota pesa au tunapata pesa kwenye ulimwengu wa roho, Mungu ana maana gani? Kusoma kitabu cha Isaya 43, 45 mstari wa 3, maandiko anasema Mungu atakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Tunaona kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12, tunaona mamajusi wanamletea Yesu Kristo uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 9, maandiko anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Lakini tunaona kwenye kitabu cha Wafalme, tunaona yule mama aliyekuwa anataka kuuziwa watoto wake. Elisha anamwambia tafuta mafuta umimine vyombo vijae ukauze ukapate fedha. Lakini pia tunaona kwenye kitabu cha Mathayo, tunaona Yesu mwenyewe anamtuma Petro aende avue samaki. Yule atakayezuka kwanza achukue kwenye mdomo wake shekeli na akalipe kodi kwa ajili yake na kwa ajili ya Petro. Haya ni mambo ambayo ni lazima tuyajue, tuyaelewe. Yesu akasema, ukisoma hichi kitabu cha Mathayo sura hii ya 27 mstari wa 17, amini Mathayo sura ya 17 mstari wa 27 anasema, lakini tusije tukawakwaza. Mathayo 17:27, lakini tusije tukawakwaza, enendeni baharini ukatupe ndoana, ukatwae samaki yule azukaye kwanza, na ukifungua mdomo wake utaona shekeli, ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Shekeli ilikuwa ni fedha iliyotumika enzi zile za utawala wa Wayahudi, amini Warumi, kipindi hicho cha kipindi cha Yesu Kristo. Sasa unapoona fedha kwenye ulimwengu wa roho inaweza kuwa ishara ya baraka, ishara ya mafanikio ya kimungu, ya kifedha, lakini pia kupata matokeo kwenye kile kitu unachokifanya. Sasa lazima uangalie fedha umepewa na nani, fedha uliitoa wapi, fedha ilikuwa ya aina gani, fedha ilikuwa ya kigeni au ya Tanzania. Ukiona unapata fedha ya kigeni, na maana Mungu atakubariki kimataifa, utafunguliwa milango ya kimataifa. Ukiona fedha ya ndani, na maana Mungu atakufungulia milango ya ndani. Ukiona fedha imechoka au imechakaa, ina maana ni hasara utaipata labda kwenye uchumi wako, kwenye kazi yako au kwenye huduma yako. Ukiona unaibiwa fedha, ina maana utapoteza, unaenda kupata hasara kwenye maisha yako. Lakini pia ukiona unapewa fedha mbovu, ina maana utatapeliwa au kuna kitu kibaya kitatokea kitakachoweza kukufilisi. Lakini pia ukiona unapewa fedha na adui, muda mwingine Mungu anakuonesha adui ananunua neema yako. Kuna vitu, kuna biashara inaendelea kwenye ulimwengu wa roho, unapoteza. Kwa hiyo si kila fedha unayoipokea kwenye ulimwengu wa roho ni nzuri na inafaa. Kuna wakati unaweza kupewa fedha, kumbe umenunua au umeuza kitu. Maisha ya watu wengi duniani, vita ni kwenye ulimwengu wa roho. Usipojua, usipochunguza ukaelewa Mungu anamaanisha nini kwenye ulimwengu wa roho, kila wakati utakuwa unapoteza. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.